Tunachojua ni kwamba tutaenda kupambana nao na tutaenda kutafuta ushindi, na sisi tunachotaka ni kurejesha furaha ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Hatuwezi kucheza kwa pressure kubwa kwa sababu tunajua nini tunataka.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Yanga wajiandae kwa kichapo tarehe 29 na tarehe 3 mara mbili mfululizo.
Hatutaki masiara, tunachotaka ni ushindi. Sasa hivi tuna kikosi cha kujivunia. At least tuna wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, tumeona muunganiko wao umekuwa mzuri, tumeona wanafanya vizuri na tunaamini kwamba tutapata ushindi kwenye mchezo unaokuja, tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Na sisi tunachotaka tumkande Zanzibar na tuje tumalizane naye Meja Isamuhyo. Simba inaweza kuifunga Yanga. Kwani nini kilitokea Zanzibar mara ya mwisho tulipocheza mzunguko wa kwanza? Nani asiyejua kilichotokea?
Aggy Simba.
Mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Poa poa.
Wanasemaje Arusha bwana?
Huku fresh tu, tuna enjoy, tunakula maisha.
Maisha yanaenda huko au sio? Baridi kali na nini?
Baridi ya kinyama.
Niliona jana posti yako Aggy Simba ikisema kwamba Yanga wanawataka Simba sana. Hii ilikuwa inamaanisha nini Aggy Simba?
Nimegundua kwamba walikuwa wanatutaka kinafiki, walikuwa wanaongea tu mdomoni. Baada ya kuona Simba wametinga hatua fainali, wameanza kulalamika tena.
Wanaolalamika ni Yanga.
Walikuwa kabla ya sisi kucheza na Mlandege walisema kwamba sisi tutawakimbia, wanatutaka, wana nini. Lakini nimegundua jana, nimefuatilia interview mbalimbali za mashabiki wa Yanga, nimegundua tena wameumia sana sisi kuingia hatua ya fainali, hawakutegemea. Ni kama walikuwa wanataka sisi tukimbie au sisi tusitinge fainali kwa sababu wanatuogopa. Kwa hiyo nimegundua kwamba yale waliokuwa wanazungumza alikuwa kinafsi. Sasa wametutaka kinafsi na sisi tumefanya kweli, tuko fainali na tunakutana tarehe 29. Na sisi tunachotaka tumkande Zanzibar na tuje tumalizane naye Meja Isamuhyo.
Aggy Simba, ukiangalia Simba hii ambayo unaizungumzia kwamba Yanga alikuwa anaitaka ila baadaye wameanza kuingia na ubaridi, unaiona kweli inaweza kaifunga Simba? Yaani Simba inaweza kaifunga Yanga?
Simba inaweza kuifunga Yanga. Kwani nini kilitokea Zanzibar mara ya mwisho tulipocheza mzunguko wa kwanza? Nani asiyejua kilichotokea? Ndio maana wanaogopa sasa, hawakutarajia kama kweli tunaweza tukaenda fainali. Walijua kama masiara hivi labda tungeogopa kwa sababu tuna dabi tarehe 3, angalau tungesema oh, yani tukimbie, tucheze, tufanye nguvu kwa ajili ya dabi, lakini hapana. Na sisi pia tunataka kombe la Muungano, lazima hii tuko Muungano na tunaingia fainali. Kwa hiyo wao wanajua moto wetu, wanajua moto wa mara ya mwisho, kama si msaada wa refarii, maanake sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba wametutaka na sisi tumefanya kweli, basi tukutane kwenye fainali tarehe 29.
Kuna kitu ambacho watu kinawatisha kwa sababu inaonekana Simba mna pressure kubwa ya kurejesha ile heshima yenu ya kutokufungwa mechi nyingi mfululizo. Manake sasa hivi mnaweza mkawa mkifungwa Simba mtakuwa ni mechi ya 7 mfululizo mnafungwa, na nyewe mnataka kukomesha ule uteja, na mkifungwa itakuwa ni mbaya sana kwa upande wa Simba. Hamjastukia hilo kwamba pengine ni mtego ambao unaenda kuingia sasa kwenye mara 7 mfululizo?
Sisi hatuna pressure yoyote kwa sababu tunaujua mpira wa mguu. Mpira wa mguu ni mchezo wa makosa, unaweza ukakosea ukafungwa. Kuna timu ziko Ulaya huko zimeshafungwa mara nyingi. Kuna timu ziko Ulaya huko zina miaka zaidi ya 20 na ngapi 30 tangu mtu anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, timu haijawahi kupata kombe. Sembuse Simba miaka 4 5 hii. Kwetu sisi hatuoni kama ni shida. Tunachojua ni kwamba tutaenda kupambana nao na tutaenda kutafuta ushindi, na sisi tunachotaka ni kurejesha furaha ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Hatuwezi kucheza kwa pressure kubwa kwa sababu tunajua nini tunataka.
Na tunajua nini ambacho kinatokea kwenye klabu yetu, na tunaamini kwamba hiyo tarehe 29 tunaenda kurudisha heshima ya Simba. Lakini si kwamba sisi tunaogopa, hakuna kumwogopa, hakuna timu ya kuiogopa. Hatuogopi timu ambayo inafanya vizuri ndani, ikienda kimataifa inapiga stop. Sisi hatuogopi timu ya namna hiyo, hatuogopi timu ambayo inashinda kwa mazongezonge hapa Tanzania. Sisi hatuwezi kuiogopa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutaenda kupambana, tutaenda kukutana naye kama ambavyo alitutaka. Tarehe 29 tumkande na tarehe 3 pia tunamkanda hivyo hivyo.
Shida ni kwamba Aggy Simba, watu wanajiuliza kwamba endapo kama Simba ikishinda, Simba itakuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu ni ushindi hapa ambao watakuwa wameusubiria kwa hamu sana dhidi ya Yanga. Lakini kama Simba wakipoteza, mashabiki mtakubaliana ni kwamba mtasema ni makosa ya kimpira au mtasema ni viongozi?
Kwa nini tunaweka kwamba Simba akipoteza? Kwa nini usiseme wao wakipoteza? Mimi niseme tu jambo moja kwamba Simba atapata ushindi na tutashinda hiyo mechi, na kikubwa ni kwamba tutashinda, hapo hatutashangilia ipasavyo.
Nimezungumza hapa.
Tutakuja kushangilia tutakapo shinda mechi ya tarehe 3 tena, hiyo ndo tutafanya kushangilia. Lakini tarehe 29 kwetu ni kama tunaenda kupasha pasha, yani tunaenda kupasha kwa ajili ya tarehe 3. Sisi tutashinda na tutapata ushindi. Kikubwa tu marefari hao ndo watu ambao sisi tunaweza tukawa tunawaogopa sana kuliko kitu chochote kile kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo marefari wakiwa fair, mimi naamini kwamba wale jamaa tunawafunga vizuri sana.
Yaani mnafunga Zanzibar, mnafunga na bara pia.
Yes, tunawapiga huku na huku.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba, naonekana jana dhidi ya Mlandege ni kama walikuwa na struggle sana. Sasa ni timu ya daraja la kati kabisa ambayo Mlandege hata kwenye msimamo wa Zanzibar, kwenye ligi ya Zanzibar haipo kwenye ile topu. Kama nafasi ya 9 hivi. Huoni kama mlikuwa mnacheza timu ya kawaida sana na mka struggle? Je, mkutana na Yanga ambayo ilicheza na Azam wakaifunga Azam, huoni kama ni tishio kubwa sana?
Kwenye mpira wa mguu bwana, usidharau timu yoyote. Unaona Arsenal ina struggle kwenye timu ndogo ndogo inafungwa. Unaona timu I mean Madrid, timu yangu pendwa, inafungwa na timu ndogo. Usidharau timu kwenye mpira wa mguu, usidharau timu yoyote. Usiosahau pia hao Mlandege tulicheza nao fainali ya Mapinduzi nafikiri mwaka juzi ile kama sikosei. Sio mwaka juzi, mwaka gani I think ni kama miaka 4 au 3 iliyopita walitufunga Zanzibar kwenye Mapinduzi, wakatutoa wakachukua kombe la Mapinduzi. Usiwadharau, usiwa-underestimate. Ni timu nzuri, ni timu ambayo inapambana, lakini kikubwa ni kwamba je, kipindi cha kwanza sisi tulicheza na kikosi gani? Tulicheza na kikosi kipi? Kwa hiyo baada ya kuona hawa wanataka kutuchezea kipindi cha pili, mwalimu kafanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa, tumeona baada ya mabadiliko umeona magoli yanaingia. Kwa hiyo mimi niseme tu, mwanzoni tulikuwa tuna test kidogo tuone kipindi cha kwanza tunaweza tukapata matokeo na wachezaji hawa tukaendelea kuwapumzisha wengine. Baada ya kuona kama vile wanataka kutupanda kichwani, mwalimu kafanya sabu, sabu zimeleta matokeo, tumepata ushindi. Nusu fainali ilikuwa kali tamu, unaangalia mpira unachezwa, vijana wadogo wadogo wale wa Mlandege wanajua mpira, walikuwa wanacheza kuliko hata Azam walivyocheza na Yanga. Yaani wao walikuwa kama wako mazoezini, yaani kama kuna timu moja ilikuwa yani mbobobo, yani ilikuwa inataka timu itoke ifungwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mlandege kwa mechi hizi za nusu fainali ni bora kuliko Yanga, ni bora hata kuliko Azam.
Kwa hiyo unawaambia mashabiki wa Yanga wajiandae kwa kichapo tarehe 29 na tarehe 3, mara mbili mfululizo.
Hatutaki masiara, tunachotaka ni ushindi. Sasa hivi tuna kikosi cha kujivunia. At least tuna wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, tumeona muunganiko wao umekuwa mzuri, tumeona wanafanya vizuri na tunaamini kwamba tutapata ushindi kwenye mchezo unaokuja, tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo hatuna hofu, tuna imani hiyo, na imani yetu ni kwamba tutawafunga tarehe 29 na tutakuja kuwafunga tarehe 3, na tukiwafunga tarehe 3 wausahau ubingwa wa Tanzania.
Alafu watu mbona kama wanabadilika badilika wakati mwingine Wanamzungumza vibaya Gomez, Selemani Mwalimu, wakati mwingine Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Hii imekuwaje Aggy Simba? Kwa upande wako una msimamo gani hasa kwa ubora aliokuwa nao?
Niseme kitu kimoja, Gomez ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, anapambana, lakini pia niseme kwamba yeye pia ni binadamu, hawezi kuwa anafanya vizuri 100%. Hawezi kila mechi mchezaji akawa yuko vizuri. Kuna mechi zingine mtu anaweza akawa hayuko sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kuwaamini wachezaji na tuendelee kuwapa moyo pale ambapo wanapokuwa wako down. Tusiwavunje moyo kiasi kwamba sasa tunawarudisha nyuma. Usimdharau mchezaji ambaye amesajiliwa na Wydad Casablanca ya Morocco, mchezaji ambaye ni bora, mchezaji mzuri, ambaye sasa hivi anaichezea Simba kwa mkopo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba ni mchezaji mzuri na tunaona kwenye Mapinduzi mechi zote mbili amefunga goli kwenye mechi ya kwanza ya robo finali, amefunga jana goli la kwanza. Ni striker ambaye anajua akiwa golini analijua goli, lakini kuna wakati mchezaji anakuwa down, sio wakati wote unakuwa sawa. Hata wewe kwenye maisha yako ya kawaida sio kila siku unakuwa uko vizuri tu, kuna siku unaweza ukawa tofauti. Ndio sawa tu na yeye, kwa sababu na yeye pia ni binadamu. Kwa hiyo wakati mwingine tuwavumilie wachezaji wetu wanapokuwa tofauti.
Hapo kwa mimi kutokuwa vizuri wakati mwingine sasa. Umeenda mbali sana, eh?
Najua.
Eh?
Kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi kuwa vizuri kwa asilimia zote. Kuna wakati mwingine maisha yanakuwa hivi, kuna wakati mwingine hivi hivi. Kwa hiyo tujue tu kuvumilia na tujue kuwapa muda wachezaji wetu, tuwape muda waendelee kupambana, tuwatie moyo ili waweze kufanya vizuri zaidi kuliko kuwavunja moyo.
Nategemea utakuwepo Zanzibar na nategemea pia Isamuhyo utakuwepo.
Yes, nitakuwepo Zanzibar na nitakuwepo Isamuhyo.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana Aggy Simba.
Sawa, nashukuru sana.
Poa. Naam, ni Aggy Simba huyo, nilikuwa napiga naye story kuhusiana na masuala mazima ya klabu ya Simba na kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo pale Zanzibar, lakini amezungumzia pia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo itakayopigwa pale katika viwanja vya Meja Isamuhyo pale Mbweni. Kikubwa kwa upande wake kaizungumzia Simba kwa ukubwa kwamba itaenda kushinda michezo yote miwili. Nini ambacho kitatokea? Inawezekana kashinda michezo yote miwili, itakuwaje? Au imebakia kuwa ni tambo tu? Ni hicho ambacho kwa nazungumza na Aggy Simba, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya klabu hiyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Asante sana, endelea kusubscribe na kucomment kujua mambo mengi ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine.